Lam yabqa min ad-dunya illa balaun wa fitna, hakuna kilichobaki katika hii dunia bali kuna mabalaa na kuna fitna mbalimbali. Hivi vyote vinaweza vikaepukika kama wewe utakuwa ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Sisi mwanadamu tumemwongoza katika njia iliyokuwa sawa, imma aweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala au amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi dunya, hii dunia ina balaun na ina fitna mbalimbali. Ulamauna hadha din, wanachuoni wa dini hii wanasema moja ya sababu kubwa kuhakikisha wewe uweze kujinasua na fitna, hamlu nufusi ala linabati ila Allahi jalla fiula waduau ilayhi. Hakikisha nafsi yako unaikataza kufanya maasi, nafsi yako unaielekeza katika kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, hakikisheni ya kuwa mnajisarendesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dua, na kisha tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala dua, mwambie ya Rabbi, ewe Allah ninusuru na mabalaa ya fitna. Ya Rabbi, ewe Allah ninusuru na shida za hii dunia. Mwambie ya Rabbi, in azma dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zam in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yad'u wa yarju almujrim. Mwambie ya Rabbi, ewe Allah nakuomba na nyenyekea kwako ya Rabbi, nimeweka kila kitu changu ya Rabbi kwa ajili yako. Rabbi nisamehe makosa yangu, ya Rabbi niondolee matatizo mbalimbali. Ya Rabbi ukiniona mimi kama ni muovu, basi ya Rabbi naomba unipokee. Ikiwa hutaweza kuwapokea waovu, wataelekea kwa nani kama wewe unawahitaji waja wema tu? Ya Rabbi nisamehe makosa yangu. Fafirru ila Allah, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie Allah, amka uswali kwa ajili ya Allah, mwambie ya Rabb Allah, sina naye mtegemee isipokuwa wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha hii dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kila asubuhi na jioni, mwambie ya Rabb, ewe Allah, a'udhu bika min alham, Allah nakuomba mimi unilinde na qalqala, ham, matatizo ya ndani kwa ndani, walhazan na huzni, walajz pia kushindwa, walkasal pia ya Rabbi na kuomba unilinde na uvivu, waljubni walbukhl, na kuomba Allah mimi nilinde na ubakhili, nilinde na uoga ya Rabbi. Lakini ya Rabbi a'udhu bika min ghalabati dain, Allah nakuomba unilinde kushindwa kulipa deni. Asabru ala alfaqri la yatahamaluhu illa alakabir, kusubiri juu ya ufakiri uliokuwa nao, wallahi hamna mtu mwenye kuweza kuubeba ufakiri huo isipokuwa ni wale watu wazito. Watu wazito kidini ni wale wacha Mungu. Watu wazito kidini ni wenye kukaa na kuketi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili awaepushe na hii shida ya dunia. Waislamu duniani Allah akaumba hii shida, anatutaka sisi atuone tunashukuru au tunakufuru.